Kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema jambo Gidi na Ghost, mimi ni Gilbert, ana miaka 27, na anasema naomba mnipatanishe na mke wangu ambaye ana miaka 22, na anasema tumekuwa kwa ndoa for 4 years na tuko na mtoto mmoja msichana. Nilikosana na mke wangu 1 month ago juu ya mimi hufanya kazi, naingia mapema sana kwa kampuni kisha natoka usiku, then yeye anafikiria eti nimeenda kwa wanawake wengine. Kwa sasa mimi niko Webuye na yeye alitoka na kwenda kwa dadake pale. Okay.
Mm.
Haya basi, Gen Z, hadi Gen Z jamani.
Yes.
Patanisho za Gen Z siku hizi ndio tunashughulikia sana sana kwa sababu wao ndio wengi hapa. Haya, kwa hivyo
Please enter your password followed by the pound key.
ningependa kumpigia bwana Gilbert tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia. Kwa hivyo naomba Gilbert tafadhali, shika simu yetu ili tuone vile tunashughulikia kesi yako pale.
Thank you.
Hello.
Gilbert, habari gani?
Mzuri sana.
Nimeona hii message yako ya patanisho, unasemaje?
Mi yenyewe nilikuwa naomba mnipatanishe na mke wangu. Najua tulikosana naye kidogo kwa mambo na kunishukushuku, oh, niko maybe nikienda kazi nikirudi usiku, oh, nimeenda mpango wa kando.
Unafanya kazi gani?
Mi nafanya kazi kampuni ya chakula za kuku, ng'ombe nini.
Okay, kwa hivyo kuna vile wewe unafanya mpaka usiku eh?
Unajua sometime kuna maybe gari inaweza leta mzigo kutoka Uganda. Maybe tushukisha sasa, wakati tunashukisha sasa unajua lazima tutachelewa kidogo. Sasa wakati tukishukisha tunaweza enda saa 2, alafu kuna wanyama na hapa kidogo, sasa lazima tuangalie kidogo kidogo.
Na uliweza kueleza mke wako kuhusu hii kazi yako?
Anajua hata si ati anakaa mbali. Juu tumerent tu karibu hata na hii kampuni hapa.
Na kwa nini anakushuku?
Sasa najua siwezi nikajua juu najua ni ile mtu mwenye anasikia maneno ya watu nje. Wakimueleza hii anafuata, wakimwambia hii anafuata, anadhani ni ukweli.
Na hapo umesema wanyama wanatokea wapi? Kuna wanyama hapo karibu na kampuni?
No, si anafanyia hiyo nini ya nini?
Ziko
Wanyama wa pori?
ni hizi nguruwe nini?
Yaani anafanya kwa kampuni ya kufuga mifugo, Bwana Mle.
Ehe. Lakini nimesikia ni kama labda ati jioni anaogopa labda wanyama wanamzingira, nashangaa.
Hebu fafanua hapo Bwana Gilbert.
Mambo na wanyama, si unajua kuna nguruwe zenye huwa maybe zinaweza zaa. Na unajua sasa hiyo lazima tuziangalie, maybe wanatuambia tukae maybe mpaka saa 2, saa 3 tukiziangalia, tukiita yako ikinyonya mama yao. Juu sometime unaweza pata inaweza finywa. Sasa ndio wanatuambia tumwangalie kidogo kidogo.
Haya, okay. Kwa hivyo mke wako sasa hivi yuko wapi?
Wangu sasa yako Kakamega kwa sister yake.
Mmekuwa mkiongea?
Huwa tunaongea, nampigia kwa simu ananiambia hii hii. Nimpee muda time. Sasa ni ile sijui ni ile anasikia vitina watu hata juu venye yako huko, saa zingine unaweza pata mtu anampigia simu anamwambia nimeona Gilbert anaongea na msichana, sasa tunashangaa nani anapeana vitina huyo.
Kwa hivyo Gilbert, nipatie hakikisho kwa sababu mimi sitaki kupigia mke wako alafu niambiwe something different. Sema tu ukweli. Umekuwa na mipango za kando Gilbert. Useme ukweli kabla nipigie mke wako.
Sijakuwa naye Gidi, kama ningekuwa naye ningekuwa nishasema. Ni ile yani naheshimu mke wangu, ndio maana yake nasema hivyo.
Gilbert, niambie ukweli, umekuwa na mipango ya kando ama ni mke wako ana vizia vizia tu kwamba labda uko na mpango wa kando?
Ni ile ni mtu wa kusikia tu maneno kwa watu.
Kwa hivyo hujakuwa na mpango wa kando.
Sijakuwa na mpango wa kando. Maybe wakati sikuwa nimemuoa hapo naweza kubali juu yeye naye alikuwa anajua.
Hiyo ni kabla umuoane, lakini baada kuoa haujakuwa na mpango wa kando.
Sijakuwa nayo.
Haya, shikilia hapo nipigie mke wako eh?
Haya.
Haya, napigia mke wako baada ya dakika kama 2 hivi. Unajua afadhali useme mapema. Ghost.
Umemtisha mpaka akasema alikuwa nayo kabla hajaoa.
Radio Jambo Patanisho.
Basi tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye ni mke wa Gilbert. Gilbert tayari amejitetea akisema kwamba mke wake anamshuku bure. Na anasema pia wamekuwa akiongea.
Please enter your password.
Kwa hivyo naomba huyu mwanadada ambaye anaitwa nani yule bwana Mle?
Thank you.
Born of the Virgin Mary, and was crucified, died, and was buried.
Haya, huyu hapatikani bwana Mle. Itakuwaje sasa?
Yeye imegonga mwamba.
Imegonga mwamba. Haya, Gilbert ashiki simu, imagine.
Yes.
Tumejaribu ashiki simu.
Na baba ameweka wapi simu sasa?
Hmm?
Sasa sijui ameweka simu wapi.
Mm.
Kuongea naye tumeongea naye mzuri, hata asubuhi akiniambia mambo na mtoto nini.
Mm.
Sasa nikamwambia niongoje kidogo, maybe nikipata pesa ndio nitamwekea kwa simu ashughulikie mtoto.
Mm. Okay, mtoto nao lazima ushughulikie kwa sababu wewe ndio baba mtoto. Hiyo ni lazima. Lazima ushughulikie mtoto. Kwa hivyo sijui itakuwaje kwa sababu kama ashiki simu yetu inaonekana ni kama labda hataki mambo yako.
Maybe unajua siku kuna anaendanga kufanya kazi kwa Kapenga, anauza njugu nini.
Mm.
Sasa maybe ameamkia sasa nikajua akoje.
Okay. Ikiwa labda anakusikiza ama labda mtu wa karibu anasikiza, ungependa kumwambia nini? Mwambie tu Agneta ni hivi na hivi na hivi na hivi. Tukimalizia patanisho.
Yaani naambia Agneta
Mhm.
mimi nampenda, yeye ni kama yeye ni mke wangu, hakuna zaidi ya mwingine kama yeye.
Mhm.
Mi bado nampenda na bado nawapenda tu, na kama ananisikiliza amue arudi kwa nyumba yake,
Mhm.
tukae na yeye tuishi tu venye tulikuwa tunaishi kitambo.
Okay. Haya basi, asante sana Bwana Gilbert, pole sana kwa hayo masaibu ambayo unapitia. Oh, producer ananiambia kwamba ni kama anaweza patikana. Hebu shikilia kidogo, shikilia dakika moja tu. Producer ananifahamisha kwamba ni kama amepatikana wa dakika moja.
Please enter your password.
Tuone kama
Thank you.
tunaweza mpata. Unajua hizi dakika za mwisho mwisho za patanisho ndio huwa mambo yanabadilika.
Believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and
Hey, Agneta, habari gani?
Hello. Eh?
Habari ya leo.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo eh.
Eh.
Huyu ni Agneta.
Ah, mimi sitaka sasa, mimi nimekuja na simu.
Oh, lakini Agneta yuko wapi?
Wa, na nitamuona kweli. Sasa mimi niko kazi na yeye alikuwa ameenda kutembeza njugu.
Oh, alikuwa ameenda kazi ya njugu eh.
Eh.
Ah, kuna jamaa alikuwa anataka kuongea na wewe hapa anaitwa Gilbert. Gilbert,
Yes.
ongea na dadake basi kwa sababu naambiwa Agneta yuko karibu.
Hello.
Eh.
Sasa ni mimi ndio nilikuwa nimeamua nilituma patanisho.
Ehe.
Sasa nilikuwa nataka tu ni ile maybe mnisikilize kuliko maybe yenye tunaongea, afadhali niongee mbele ya watu wengi
Aha.
ndio maybe mniamini, ama maybe mseme maybe nilikosea msichana wenyu ama nilifanyia nini.
Eh, na tulikuwa tumesema Sunday tunakuja huko ama hukusikia na wewe ndio ulitupanga.
Yeah.
Eh, kumeendaje sasa?
Yeah. Yaani nilikuwa nataka niwaombe tu, si ati maybe nimesema mbaya ama nini. Nilikuwa nataka tu yani ile kila mtu ajue.
Na sasa tumeongea na wewe, ungeniambia nimwachie simu kama unataka kuweka huko Radio Jambo, ungemwambia akae na simu aongee.
Unajua sikuwa najua kama watanipigia leo, je, nilituma message lakini sikuwa najua.
Wewe ungeniambia tumwachie simu, niko na jambo nataka kumwambia. Tumeachana sasa, wewe unajua tu mimi nakujanga kazi na yeye anaenda shughuli yake. Mm.
Okay, nimekusikia, lakini sasa kama utapatana yeye mwambie
Mm.
mimi yenyewe sina ubaya na yeye. Yeye nampenda kama bibi yangu na ni mke wangu, si ati hakuna mwingine tena.
Mm. Sawa, nitamwambia.
Haya, okay.
Eh.
Kwa hivyo we nani mwanadada?
Eh.
Kwa hivyo wewe unasema utaongea na dadako eh?
Eh, nitamwambia nikifunga kazi saa 8 tutakutana, nitamwambia.
Okay. Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba wanaweza rudiana eh?
Ilikuwa tumeongea na yeye Sunday hii, Sunday inakuja tunaenda huko nyumbani kuongea na yeye.
Ah, mnaenda kuongea siku ya Jumapili eh? Haya, Gilbert,
Yes,
umeridhika?
nimeridhika
Umesikia kwamba Jumapili mnaongea?
na nimesikia.
Kwa hivyo mambo itakuwa shwari eh?
Eh.
Haya, asante sana, nawatakia kila mmoja muwe na siku njema. Hawa walikuwa shaongea. Mambo uko shwari.
At least kuna possibility ya mambo kunyooka pale.
Mm. Mm.
Lakini unajua Gidi, wacha nikwambie, unajua kuna kazi zingine wanawake lazima waelewe mabwana zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unaona kama hiyo kazi ni kazi ndio labda mko supposed kufunga labda saa 12.
Mm. Yes.
Lakini amekuambia sasa ingine juu ya wanyama, nguruwe amejifungua.
Mm. Mm.
Watoto wa nguruwe wako pale waezi laliwa. Na unajua nguruwe akijifungua ni very sensitive.
Ah.
Huwa anaweza lalia watoto akawaua wote.
Oh, kwa sababu wanazaa watoto wengi kwa wakati mmoja.
Watoto wengi, kila titi unajua huwaga na mtoto wake.
Yes. Mm.
Sasa akijifungua vile inabidi basi muangazie kwanza huyo nguruwe mpaka saa zile atakuwa amejipanga.
Mm. Mm.
Na hiyo inachukua maybe more time.
Mm.
Sasa ule mwanadada unapata kwamba hata wanadada wengine wanasema ati lazima mzee afike nyumbani mapema.
Mm.
Saa ingine unapata kwamba wazee wako wanatafuta michuzi.
Mm. Mm.
Labda wako na appointment na mtu masaa 2, hapo ndio anaenda kupata pesa.
Mhm.
Sasa mwanamke anataka ati saa 11 umetoka kazini, 11:30 umefika kwa nyumba.
Mm. Mhm.
Inakuwa impossible kama mwanaume.
Mm. Mhm.
Na saa hizi unajua the struggle is real.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo nafikiri kina mama wanafaa kuelewa wazee wao.
Kweli. Haya, ningependa tuwe na mjadala ambapo ningependa tuweze kuzungumzia hilo swala ambapo unapata kwamba mke wako au mume wako anakushuku kwa sababu ya ile kazi ambayo unafanya. Umewahi kupitia masaibu kama hayo? Ikiwa ungependa kutoa sauti yako, namba ya simu ni 020 44 45 975.
Radio Jambo patanisho. Enjoy pakiti kubwa.